Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la dhambi, Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la chuki, Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Ukisikia nikisema ya kwamba nimelipiwa deni, hiyo ni mambo ya ukweli kabisa kabisa kabisa. Bwana amenilipia deni. Nilikuwa mgonjwa na Bwana Yesu akaniponya, akanipa afya njema, akanipa furaha. Ndio sababu nasema ya kwamba deni la magonjwa Yesu alilipa. Sidaiwi tena kwenda kwa wodi kila wakati, maana deni langu limelipwa na nikawekwa huru. Deni langu la uchawi Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la ulevi Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la fitina Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la kimila Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la magonjwa Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la wizi Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni langu la uongo Yesu amelipa, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwashangilie kwa makofi. Tutapata praise and worship tunapokaribisha Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua gavana anataka kujua watu wake kila mahali wanaenda aje na ibada. Sasa msijifinye sana, muendelee tu kama kawaida, tusimame tupate wimbo moja na ngoma.
Yesu asifiwe. Kaa chini pole pole na hiyo furaha. Amen. Vile gavana amecheza drama. Vile gavana amecheza drama. Mara. Haleluya. Nataka ishara ya mara. Haleluya. Amecheza drama. Ha. Mbili tena. Mbili tena.
Tunataka tusimame tukaweze kumwabudu Bwana. Ningependa ukaweze kusimama kwa miguu zako miwili tunapomwabudu Bwana. Tunapotafakari wema wake na umbali huwa ametufikisha, ametulinda mwaka ulioisha, tumeanza mwaka mpya tungali wazima, tuna kila sababu ya kumwambia yeye ni Bwana. Inua mikono yako juu tunapomwabudu Bwana. Haleluya. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Basi tupate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza makofi kukaribisha askofu. Piga makofi mazuri na vigelegele. Piga makofi. Amina, amina.
Gavana wetu, wageni wote, waziri na viongozi hapa na washirika wetu wa Faith Believers, Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia kuwa wazima mwaka huu? Basi nataka tupate neno la Mungu na mnanijua mimi naendanga kwa leo. Kwa hivyo tunataka tupate maandiko yetu ya leo katika kitabu cha Wafalme wa Pili 1 kuanzia 9. Wafalme wa Pili 1 mstari wa 9. Wale ambao wanatutazama kwa Pendo TV saa hizi popote mliko, hapa ni Faith Believers Church na tunaendelea na Injili, itakuwa kwa ufupi. Kama uko na imani utabarikiwa. Kwa majina naitwa Bishop Sophia Malenya wa makanisa ya Faith Believers Church Kakamega. Karibu sana, tuendelee.
Nitasoma andiko kwa uwezo wake Yesu Kristo. Wafalme wa Pili 1 kuanzia mstari mdogo wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, Na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Bwana Yesu asifiwe. Nakulia kuhusu uongozi. Hata kama wewe ni mama, mzee, mtu yoyote ambako kwa hii dunia kuna kitu unaongoza. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu, na wakati alikuwa anaongoza vile mimi nawaongoza, vile gavana anaongoza na wengine, aliweza kuendewa na watu 50. Na hao watu walikuwa wamesema ya kwamba wanaenda kumsutua ili asutuke aone ya kwamba ni wengi na yeye ako peke yake hataweza. Na kusutua kwao walimwambia kwamba wametuma ya kwamba kuanzia hiyo siku awaje, asikae kwa hiyo kiti tena, ashuke atoke kwa kiti. Lakini kwa sababu alikuwa na hekima na alikuwa na uwezo wa Mungu ndani yake, aliweza kujibu hao watu akawaambia, kama nimetumwa na Mungu sitatoka kwa hii kiti leo, moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze. Na moto ukashuka ukawateketeza watu 50. Na yeye akaendelea na huduma ambao alikuwa amechaguliwa na Mungu. Kama wewe uko hapa na wewe umechaguliwa na Mungu, wewe ni kiongozi wa kwaya, wewe ni deacon, wewe ni pastor, inafaa usimame firm katika kazi ambayo Mungu amekuitia. Hata kama wewe ni president ama kiongozi wowote, ukue imara ukijua ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Sauti yangu inafika kule. Oh, sawa sawa. Tuendelee.
Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee, akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Sasa wamefika watu 100 sasa. 50 wa kwanza walienda, Eliya Mungu akampea nguvu na mamlaka na akashinda. Tena wamekuja wengine 50. Eliya bado hajashutuka wala kuogopa. Ameendelea kuwa tu na neno moja katika kinywa chake. Anajua akisema moto wa Mungu, kweli Mungu ako na uwezo na ako na nguvu, atampigania. Kuwa tu na neno moja, kama umeokoka, kuwa tu Mkristo na usimame kama Mkristo. Bwana asifiwe sana. Usiwe mtu wa kuogopa ama kuhangaika katika maisha yako.
Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wa mwisho wakaogopa, wakasema ya kwamba pia sisi tusipopiga magoti mbele ya Eliya na tuombe msamaha, tujue yeye amechaguliwa na Mungu, hatutapata amani. Na wakapiga magoti. Nataka nikwambie mpendwa, kuwa mtu ambao uko na imani, kuwa mtu ambao unajua wewe kila wakati utakuwa mshindi. Kuwa number one, usikuwe number last kwa kitu chochote ambao unafanya, kwa sababu ukiwa number last kila wakati shetani atakuwa anakushtua, na ukiwa wa kwanza kila wakati Mungu atakupea nguvu ya kupigana na kushinda. Unaona huyu mtu, watu walikuwa wengi, watu 150 kwa mtu mmoja, lakini hakuogopa, aliendelea kusimama firm. Hata watu wakuje milioni 1, kama umeitwa na Mungu, wanataka kupigana na wewe, endelea kusimama imara. Na ujue Mungu peke yake ndiye anaweza kupigania. Mwanadamu mwenzako hawezi akakupigania, kwa sababu atakupenda saa hii, kesho atakukataa. Lakini Mungu hawezi kataa mtoto wake. Ataendelea kujua wewe ni mtoto wake, na ataendelea kukupenda, na ataendelea kukulinda. Haleluya. Tumeanza mwaka, bado mwaka ndio imeanza. Kama uko na mipango yako ambayo ulikuwa umepanga kwa mwaka huu, hata shetani akuja kukoroge, we endelea na hiyo mipango mpaka wakati utaona umefikisha mwisho ambao Mungu anataka ufikishe. Najua watu wengi wanapenda akiona kitu kidogo anashtuka. Nataka watu wenye roho ngumu, watu ambao hawashtuki. Maana watu wakishtuka shtuka, hao ni watu ambao wanapenda kujificha ficha, hawawezi kufanya kitu ya maana. Haleluya. Lakini watu ambao wako fahamu kama Eliya, watu 150 lakini haogopi. Haleluya. Mpaka hao ndio walikiri wakasema, basi tumekubali ya kwamba wewe
Wa Mungu. Na wakati walikubali wakamsihi watembee na yeye. Hata wewe adui zako watakusihi kutembea na wewe. Adui yako watakuja kwako kukuomba kama utasimama imara. Tunaenda kitabu cha mwisho na kitabu cha Warumi. Fungua Warumi, tunasoma kwa ufupi sana kwa sababu kiongozi wetu ana shughuli makanisa mingi leo. Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea.
Nitasoma andiko hili kwa uwezo wa Yesu. Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema zizidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kama wewe umeokoka usiendelee kukaa katika dhambi. Badilika utoke kwa dhambi. Onyesha mwenendo wako kwa matendo yako. Watu usijisifu mwenyewe, wacha vile unaendelea na wokovu, watu watakutambua umeokoka. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu ambao anawacha leo, kesho anarudi kwa dhambi. Anasema leo amebadilika, kesho anarudi kawaida. Sasa hiyo unachokesha Mungu. Amua tu siku moja ubadilike na Mungu atakubariki. Kwa hivyo kama wewe unajua kwamba unarudi kwa dhambi kila siku, leo tunataka tukuombee Mungu akusaidie ili uweze kuchukua mwelekeo mpya. Na nimesema ya kwamba uchukue mambo mawili. Jambo la kwanza nimesema nataka watu ambao wamesimama firm. Jambo la pili nataka watu ambao wanataka wakiamua kuenda hawaangalii nyuma, wanaenda kabisa, kwa sababu watu wakuangalia angalia nyuma wasongi. Bwana asifiwe. Unaweza angalia nyuma na ukwame nyuma. Enda tu kama umeamua. Kama umeamua unafanya hii, fanya tu kwa imani. Haleluya. Nafikiri leo sitaenda sana, tukiwachia hapo ni sawa. Tutasimama watu wote. Haleluya. Mkutano wetu unatazamwa na watu wengi sana. Kwa hivyo nataka kuombee wenye mahitaji. Kama wewe uko na mahitaji utakuja tukuombee kawaida. Sisi kanisa yetu ni ya maombi. Kuja mbele.
Nataka niishi na Yesu milele daima.
Tunaombea wenye mahitaji na kuja tu hapa.
Niishi na Yesu wangu milele daima.
Oh, na uweke hitaji lako kwa Mungu, umwambie vile unataka kutendee. Oh, ambia Mungu vile unataka kutendee. Oh, milele daima.
Oh, nataka niishi na Yesu milele daima. Nataka niishi na Yesu
Kuja mbele kama uko na hitaji. Tunataka kuomba. Hey! Oh, Baba, nataka niishi na Yesu. Haleluya, asante Bwana wako Yesu.
Nataka niishi na Milele daima.
Endelea, endelea bado.
Nataka niishi na Yesu wangu milele daima.
Tuamini tuombe. Asante, asante. Tuamini. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema. Tazama tunakuja mbele yako siku ya leo kwa ajili ya wapendwa. Wamenyenyekea mbele yako kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Mungu wa amani, ukazidi kuwabariki na kuwatendea mema. Uwapiganie vita waingiapo watokapo. Wale ni wagonjwa waponyaji. Wale wana amani kwa ndoa, Baba leta amani. Wale wana kazi Jehova Baba fungua. Wakifanikiwa wafunguliwe, utasema na asante. Tunakataa vifungo vya shetani. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu awatendee mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakaa chini tupate kwaya ya watu wazima kama iko.
Yesu asifiwe. Hiyo kwaya inapoimba tutakuwa tunatoa matoleo yetu ya siku ya leo. Unaweka sadaka yako kwa sanduku ya brown na fungo la 10 kwa sanduku ya white. Kwaya karibu.
Hauna cash, pia kuna account ya kuweka sadaka yako, nitakusomea. Paybill ni 625 625. Account number 01256114081700. Account hiyo ni ya National Bank of Kenya. Nitarudia. Paybill yetu 625 625, account 0125 6114081700, National Bank of Kenya.
Tunaombea matoleo, sadaka pamoja na fungu la kumi. Baba, katika jina lako takatifu nashukuru jina lako asubuhi ya leo, nasema ni asante. Angalia wapendwa wametoa sadaka pamoja na fungu la kumi. Mali wametoa kwa kazi, kwa kibarua, kwa biashara, ukazidi kuwabariki. Shetani kuleta laana na umaskini kwa maisha yao, kwa biashara, Yesu ondoa. Funga ya uchoyo, kufunga matoleo ya kanisa na kemea toka. Tunapotakasa kila mmoja ambaye ametoa, tasema ni asante. Kwa jina la Yesu nimeamini na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wakiona mkubwa wao wanakuwa na furaha mingi mpaka. Haleluya. Tunataka tukaribishe viongozi wa kanisa la Faith Believers Church. Sisi hatukualika pasta wengine wa makanisa mengine, ingawaje tuko na marafiki wengi, na siku moja gavana akituambia mapema tutawaalika. Kwa hivyo tuko tu sisi Faith Believers. Kama unajua wewe ni kiongozi, karibu hapa mbele ujitambulishe. Unasema jina yako, kanisa yako ama kazi yako kanisani ili uweze kujulikana. Karibu.
Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Majina ni Pastor Oliver Kezi na hudumu wa kanisa la Faith Believers Church Shinoi na Vakono Sub County. Mwenyewe ni mzaliwa wa Vihiga County. Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu haleluya. Gavana wetu na wengine ambao wametembea nao na viongozi wote na washiriki kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Jane Mnanda, Faith Believers Church, na hudumu huko Mahumbi. Na huko Mahumbi gavana nataka kuhakikishia kuwa ni two term. Gavana wetu ni two term. Shangilia. Gavana tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mpya na mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na furaha siku ya leo, ama niko na furaha mimi mwenyewe ambapo nimeona gavana wetu katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Gavana two term. Sema two term. Two term. Mimi naitwa Evangelist Livingstone Luther, nashiriki mahali hapa kama karani. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Mumias East, Gavana Mumias East, watu wanasema tu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Peperusha bendera ya Yesu. Kwa majina Mchungaji Patrick Dapola, kanisa ni Faith Believers Kambi Mwanza, Sub County Shinyalu. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyo pastor wetu, haleluya.
Happy New Year.
Bwana Yesu asifiwe. Najua hata ukiongea tu kama Patrick watu wanasikia. Haleluya. Basi yeye anatoka Shinyalu, kambi ya Mwanza Faith Believers Church. Umekuja hapa na mtu leo? Oh, sawa. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Yaani hata furaha pekee inaonyesha tu gavana mara tena. Kwa majina ni Mchungaji Roslyn Mdome, kanisa ni Faith Believers Church, Senyende Branch, eneo la Shinyalu. Karibu gavana. Mungu awabariki wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nami naitwa Pastor Alice Wanzunzu wa Faith Believers na hudumu kule Lwakupa ambayo inapatikana ndani ya Navakholo Sub County, na kule wanaimba tu barasa nenda mbele mbele.
Kule nyuma kunayo majani.
Amen, amen, amen.
Nenda mbele.
Amen, amen, amen.
Asante. Amina.
Asante. Mwami Yesu afume.
Asifiwe. Ese ndi munyala okhuchula Navakholo sub county ninde kanisa lya Namakoye Church Faith Believers Church na khusima Were okhutulechera gavana wefwe lutalo anyinga ino mucho munoko Navakholo abanyala bawola bachi nuchebe chebo chebo che sucheba busocho khali khucheba Were khuchiko gavana akoleyo esafari ya khabili mucho muno kamecha Asbon Wafula, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Kwa majina ni Pastor Enoch Muyala Bwalaba, kanisa ni Mayuche Faith Believers. Iko katika eneo la Navakholo Sub County. Kule Mayuche wanasema tu kama na baraza tamu.
Haya.
Sema tamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Basi kwa majina muite mchungaji Johnson Omondi na hudumu na kanisa letu la Faith Believers Church Murumba. Mimi mwenyewe nikiwa mzaliwa kutoka Bukura, Butere Sub County. Gavana, tunakuombea tamu mbili na Mungu awabariki.
Asante. Mrumba iko tu hapa Butere East.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nzina ngwa Mwibazi Nixon Mudome Fedha mbe mwibulwa wibihiga, lakini kwa kaluno mbe mwibulwa wa Kakamega County kigira ndame na Kakamega. MCA wange abelandi ambao pia tumetunukiwa baraka kwa hii kanisa. Kama wakati umeingia katika kanisa hili, najua mambo ni mazuri, sababu tuko pia na kiongozi katika kanisa hili. Wote wametutembelea, hata Bishop Hamala last time alikuwa hapa, ndiposa maneno ikakuwa mzuri. Kwa hiyo umeanzia hapa, maneno itakuwa mzuri.
Amen.
Mungu amani akubariki. Na hudumu Faith Believers Church huko Mkaya iko Navakholo Sub County. Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Furaha haleluya. Hakika ni furaha kwa neema ya Bwana. Kwa majina yangu Pastor James Oya Mbunya, nikitumu Mahira, Malava Sub County. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina muite mtumishi Stephen Munala na utumu Kambi Mwanza wa Sub County. Ni hayo. Haleluya.
Haya. Watu hawatoshani, si ndivyo? Basi basi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni mtumishi Isaac Okwako, nikiwa chairman wa welfare wa hii ya wachungaji na watumishi kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Gavana karibu. Umefanya vizuri kutangulia hapa kutupatia kwa baraka ya kwanza. Na hayo tu, na mbarikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibu gavana, tunakupenda. Majina yangu ni mtumishi Abraham Wanjala kutoka eneo la Esumea, kanisa liko Mukaya, Faith Believers Navakholo Sub County. Two term. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Karibu gavana wetu. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu John Mkoya. Niko hapa headquarter kuangalia vile vyombo inafanya kazi hapa kanisani. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Mimi kwa majina naitwa Mama Nora Andai, mama kanisa mkubwa wa makanisa zote.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni mtumishi Joyce Munyanzi kule Lunyinya, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Kwa majina mtamuita mtumishi Violet, nikiwa mtumishi wa Mungu Mahira Branch, Faith Believers Church. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mtumishi Mary Were, kanisa ni Faith Believers ya hapa. Amen. Na mimi ni mzaliwa wa Eshinoi. Amen. Na Mungu amani awabariki tena rudi. Siende kabisa. Na Mungu amani.
Na Bwana asifiwe. Kwa majina mtaniita mtumishi Phyllis Anyanga, kanisa ni Faith Believers ya Habakaya. Haleluya. Sirna ya Habakaya. Mwami Yesu. Gavana. Tuta. Amina. Nimejua kuna kitu imebaki huko, nataka urudi huko uende ulete. Hata ukuteka kwa kanisa ya Habakaya. Kwa sababu huko ndio nyumbani. Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu hapa. Tena urudi huko. Nende chikosi shisho. Nende shakhulo ni kanisa. Nikende nako. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe libuka. Mirembe kaba. Mirembe mirembe. Lulu lwainze mulolekho macho kwa macho. Muloleraza mutipicha nende mutitile. Bwana Yesu asifiwe. Ninobuyanzi, ninobuyanzi, ninobuyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtumishi wa Mungu. Natumika hapa. Mimi mwenyewe mtu wa Ireho. Hata Ireho kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, karibu karibu.
Kama na huyu ni mama mjane, hawa ni wamama wajane na huyo unaona tumewatunza sana. Haya, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Fanya tu hivi kwa sababu umepokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Laveta Hagai Chibole, nikiwa secretary wa youth, nikisimamia pia treasurer, leo hajafika. Ni hayo tu gavana, karibu tena, tunataka youth tupate maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Praise the living God. Kwa majina naitwa Maxwell Have Onyango, nasimamia praise and worship team as the leader currently. And Governor, you are highly welcome. We just need youth empowerment. And we are also going to open the WhatsApp group if you allow us, so that Gen Z can make it two term. Otherwise, thank you.
Praise God. Praise God again. Mi naitwa Simon Malenya, the organizing secretary of the youth. Na nimefurahi kuona gavana, wacha hata nimsalimie. Aya, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mtamwita Brenda Chibole, nikiwa sekretari mdogo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Kwa majina mumwite Mama Dorcas ambaye mimi ni kiongozi. Ukiona kwaya ikiimba, mimi ndio naongoza hao. Kwa hivyo ubarikiwe sana gavana, tunakuombea.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ukiniona peperusha bendera ya Bwana. Tuko na furaha sana kabisa kwa sababu Jumapili ya kwanza na tumepata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kizito Uma, nasimamia youth, I'm youth chairperson of Faith Believers Church zote hapa. Nashukuru sana Governor, tunakupenda na tunasema kwamba youth ni two term. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako useme Yesu ni Bwana. Gavana wetu, karibu sana. Mimi kwa majina ya kazi ya Mungu ni Reverend Simon Malenya, na ya kujenga makanisa ni bulldozer. Haleluya. Bulldozer. Nikienda mahali Mungu ananisimamisha pale, kanisa linasimama. Haya makanisa yote natangulia kuingia Jumanne, Jumanne ndio niweke Jumapili. Simpige makofi kwa Bwana. Gavana wetu, mimi naheshimu kanisa sana, tena nimeheshimu serikali. Mungu akubariki. Mwaka umeanza na sisi, na Mungu anaangalia wale wanamkimbilia. Wewe utakuwa mstari wa mbele. Wakati wa uongozi kuna maneno, lakini we simama imara. Nimesikia Biblia vile imesema simama imara. Hata kusimamisha kanisa hili tulisimama imara na nembola noenga ino pisha. Haleluya. Amen. Wopwe vita zaidi shichira likanisa no, lakini lyasingira kandi litsirira. Kwa hivyo obe free mwoyo mumwo Sinjira ne kanisa ino nabasanji nenyu musinje nende gavana. Amen. Bishop shenakandi orio muno khuninda khudakhomera bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, imekuwa fupi lakini ya baraka. Nataka nikaribishe Chuma Sumba, na kabla hajakuja hapa nataka niongee kitu kidogo tu, alafu washirika wote wakisikia. Kama sisi hapa tuko na kiwanja kidogo, hata hapa kanisa ni kidogo, tukikuja si unaona watu wako nje, na si ati kwa sababu umekuja, wao wanakaa nje. Mungu ametubariki na watu na hatuna mahali pa kushiriki. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza harambee kidogo kidogo, tumefikisha 600,000 na kiwanja ambacho tunataka kununua ni ya milioni 4, ndio tuanze tena harambee ya kujenga. Kwa hivyo tunakuombea Mungu akusaidie, akupe baraka ili usimame pamoja nasi. Jambo la pili, nataka kupongeza vile ulichukua Ali Makamu, alikuwa ananisaidia kazi kwa pendo, lakini vile ulimchukua ukampea kazi, nakushukuru sana. Alafu jambo lingine nataka kushukuru kwa ajili ya hawa youth. Sijui kwa nini wakusema. Kuna youth ambao walikuwa wanasoma hiyo polytechnic ya Kakamega ambayo inasimamiwa na serikali, wakakosa pesa, lakini nisikia serikali iliwalipia wakafanya mtihani. Na hiyo ndio nilikuwa nafikiria watasema kama nakisikia. Kwa hivyo nimeongea kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Chuma Sumba ako wapi? Ako wapi? Ako wapi Chuma? Chuma. Mimi ni kiongozi, huwezi nifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tulianzisha mambo ya kutafuta frequency ya radio, sikuwa nataka TV, nilikuwa nataka radio. Chuma alikuwa na mimi saa yote, saa yote tulitembea naye kabisa. Ni kijana mzuri sana. Kwa hivyo mtutembelee na ufanye kazi vizuri na gavana. Tumefurahia kuwaona pamoja naye. Kwa hivyo wewe ndio utachukua microphone. Kama mimi nataka kuongea 2 term ama 3 term, hiyo naongea na gavana, alafu naita watu wangu tunaongea nao, sababu mimi ni kiongozi. Sawa sawa. Gavana, Mungu akubariki sana, tutakuombea leo na utakuwa mshindi.
Amen. Amen. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Haleluya. Kama umeingia ndani ya nyumba ya Bwana, hebu itikia mwito wa Bwana. Haleluya. Mwami Yesu. Hebu peperusha mkono juu, peperusha mkono juu, peperusha. Leo ni leo. Salimia jirani yako, mwambie leo ni leo. Mwambie leo ni leo.
Leo leo.
Haya, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani kwa Bwana.
Mwambie Happy New Year.
Haleluya.
Mwambie Barasa Ariano. Mwambie Barasa Ariano. Amen. Amen.
Haleluya.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana wana Faith Believers, kanisa kubwa la waumini wa imani ya Yesu Kristo, kwa siku hii ya leo ambapo tumepata nafasi kuanza mwaka Jumapili ya kwanza ya mwaka na baba wa kaunti. Hebu pigia Mwenyezi Mungu makofi. Pili, nimshukuru sana Mchungaji Sophia Malenya na Reverend Malenya kwa kuongoza neno la Mungu siku ya leo. Wajua kama umelikula neno la Mungu vizuri, mchungaji ametuambia tuwe wajasiri kama Eliya, tuwe wajasiri kama Eliya. Na akaongeza akasema mwaka huu 2026 tusimame imara kama Barasa, tusimame imara kama Barasa. Na akasema kama umeamua kuangalia mbele, usiangalie. Wangapi wanaangalia mbele?
Amen. Mheshimiwa Gavana, karibu sana nyumbani mwa Bwana. Alivyosema mchungaji Bishop Malenya, mambo mengi tumeshirikiana pia kuhakikisha masuala ya mawasiliano pia yanatamba vizuri, na nashukuru Mungu kwamba nafasi yake aliyompa Mungu tayari sasa anayo TV na tayari tena ameongezwa radio Pendo. Si Mungu ni mwema? Si Mungu ni TV? Mheshimiwa Gavana amekuja kusali na sisi, na ninajua kuna wageni pia wamekuja kuomba nasi hapa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutambua kwamba gavana wetu, kando na kuwa gavana wa Kakamega County, Mungu amempa kibali cha uongozi. Magavana wote wakakaa chini wakasema wacha yeye awe kiongozi wetu wa kamati ya fedha, mipango na masuala ya uchumi Kenya mzima. Tunamjua yeye ni mwanasiasa, ni mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County. Tena kupitia uongozi mwema na Mungu amempa kibali, chairman wote wa chama cha ODM Kenya hii nzima wakakaa chini wakasema, caucus yetu hii, muungano wetu huu, wacha mwenyekiti wetu overall awe gavana wa Kakamega Daktari FCPA Fernandes Barasa. Mana muramba kwa kana bulai? Kenjira bulai? No mwami shino mwami? Shino mwami? Abantu behale bamulenga ngani babola hera. Abehale balenga ngani babola hera. Benengo mubola murie. Mheshimiwa Gavana Daktari FCPA Fernandes Barasa, nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa waheshimiwa MCAs wetu ambao wamekuja kuungana nasi. Mheshimiwa CPA Philip Maina, kiongozi wa wengi, pamoja na waheshimiwa MCAs wakiwemo haswa MCA jirani Mheshimiwa David Musuni, na nitambue pia MCAs wote ambao wameweza kuungana na gavana katika ibada ya leo. Mheshimiwa Gavana, pia kuna executive members ambao wako hapa nawe wakiongozwa na waziri wako wa maji Amatsi Mliango, Mama Penina Mukabane. Watawala wetu wote karibuni sana. Tukaribisha wageni wetu wote kwa makofi mazuri. Basi bila kupoteza wakati nimwalike mtawala wetu wa hapa Lurambi Sub County, ndugu Ramadhan Wehui, utambulishe kwake gavana utawala National County, alafu tusonge mbele katika nyumba yetu. Karibu sana mtawala. Karibu. Mwela makofi ya male yeu refu munzu mwa Nyasaye.
Kwa heshima na taadhima, gavana wetu Daktari FCPA Fernandes Barasa, Bishop na askofu na washirika wote wa Faith Believers. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha na jukumu langu kuu ni kuintroduce maofisa ambao wanafanya the ground. Tafadhali kuja mbele, seme jina lako na area ambao unafanya ili hao waumini wote wajue uko sehemu gani, unafanya kazi gani. Tafadhali. Hawa wanapokuja, hao ni administrators ambao on the ground kufanya kazi ya county government ya Kakamega. Maendeleo yote, kazi yote ambayo inafanya governor, ukitaka kuuliza mambo yote, uliza hawa community area administrators. Usipopata jibu kamili na kuja kwa ward administrators na mimi sub county administrator on the ground kuhakikisha kwamba mambo yote ya serikali unapata ujumbe, onyola mahokosi ka serikali kekhola hanga mikutano chose kulanga Barasa mwitse munyola makhuwa kekhwechinja kuwekanga mkuro serikali ya governor wetu Barasa. Tuko pia na assistant chief, atasema jina yake. Tafadhali tuanzie hapa.
Sir, I'm Raphael Ndumba Luoch, Area Assistant Chief, Shirakal Sublocation. Thank you, sir.
Sir, I'm Samuel Amoka Umuhaka, Community Area Administrator, Mukaba Community. Thank you, sir.
Sir, I'm Evans Ambunya Andara, Community Area Administrator, Waimasero. Thank you, sir.
Sir, I'm Ayub Mulubi, Community Area Admin, Weloko. Thank you, sir.
Sir, I'm Edward Oponyo Nandwa, Community Area Administrator, Shitoto. Thank you, sir.
Sir, I'm Josephat Chenjeni Ngucha, Community Area Administrator, Msada. Thank you, sir.
Sir, I'm Nandika Jacqueline,
Community Area Administrator Ebuhangwa, where we are. Nasema karibu sana. Thank you, sir.
I'm Jessica Matasio, Ward Admin Sheywe. Karibu sana. Ukiangalia hapa, hii kura yote ni ya Sheywe. Wacha nikwambie, watu wengi nimeona hapa kwa hii kanisa ni wa Sheywe. Ndio maana Musundi ameketi hapa na tuko tayari kupigana na watu wa Sheywe mpaka urudi mara ya pili. Thank you, sir.
Excellency, sir, I'm Priska Oma Maina, Ward Administrator, Mutoto East, the host community. Welcome, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir. Sumanyira bantu bakhongo bano mumanyire bulayi. Mukutane lwanyi mareba khumakhuwa ka serikali mumanye bulayi mulakora tawe mutala mukatya tawe mumanye makhuwa ka serikali na niko na matangazo ya kusema hivi. Tukiita public barasa nolemba county lanje public barasa wise unyole mafundisho ka serikali. Naweza kuregister mu hospital na kadhalika, register na SHA. Ishini kunyola hakikisha isha nolipa mapesa wako lipa 200, 300, 400 olipa kwa register so that ukipata shida unashughulikia gharama ya matibabu. Ya mwisho kuencourage bantu kubukula tsikura. Tafadhali mubukule tsikura so that tuwe na nguvu na uwezo wa kupitisha gavana wetu. Kwa machache, sisi tuko on the ground kufanya kazi. We are sure governor, we are on the ground, we shall do the level best kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma. Kwa haya machache, asante sana, Mungu abariki. Thank you, sir.
Amen. Tumpigie makofi na watawala wengine wote. Asante sana. Hivi sasa alivyosema mtawala, Mheshimiwa Gavana, wengi wa hapa wametoka pale Sheywe, na nashukuru sana kwamba kiongozi wetu MCA wa Sheywe ambaye Panilo wanamuita meya, tena Panilo wanamuita Daudi wa huko, Moses Musundi yuko hapa nyumbani mwa Bwana. Na gavana wefuno Kakamega County kumulanga angelia likhongo sana. Ni wina watusia abana ba Israeli Kanani? Ni wina? Bola bulayi oritsa shina? Wina watusia abana ba Israeli Kanani? Basi Joshua efwe uno mweka makofi malayi haya. Mheshimiwa Musundi, karibu. Karibu umlete kiongozi wa wengi, amlete gavana. Karibu sana. Watie tsimbiro, tsimbiro mno.
Gavana wetu mchapakazi mpendwa, mawaziri ambao wako hapa, waheshimiwa wenzangu, mama yetu kiongozi wangu wa kanisa Catherine Malenya na pastors na viongozi wengine, youth, washirika, viongozi ambao mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mzima nibebee mkono. Bwana Yesu asifiwe. Pea jirani high five, mwambie penda jirani yako vile unavyojipenda. Basi kabla sijanena, tuko na wenzetu hapa, waheshimiwa wenzangu ambao wamekuja hapa. Nataka niwaingize, nikimaliza nitanena, alafu niingize mkubwa wetu kwa assembly, majority leader ambaye atatuingizia governor anene na sisi. Waheshimiwa ambao wamekuja siku ya leo kushiriki kwa kanisa langu, governor, hili ndio kanisa langu la Faith Believers Church. Anakuwa msiasa andakubukananga, si ndio? Mpaka tuombe Mungu. Waheshimiwa, karibuni.
Likanisa lyefu litakatifu mulembe. Sangalira khulola gavana. Ese ndalabola soluwanga. Vamama muliwo? Vijana je? Vijana mko na kura? Hiyo ndio silaha yako ya mwaka kesho, si ndio? Kwa hivyo kama uko na kura jiandikishe, kama hauna kura jiandikishe, ili mwaka kesho tuwe tayari kwa vita ya 2027. Neliyo lino khutsitsa khupanira omwami wefwe, gavana wefwe Fernandes Barasa. Shughuli alala. Banga babola Barasa wefwe ni two term. Murio muno nelikanisa mwendelee khusaila gavana wefwe ngalo mwamusaila niyekhala khushifumbi. Fwesi khulenderera khubasaila khotsitsangeyi. Khumera mulanje Mheshimiwa Zura khula Mumias West nese omukhana wa bugavana. Shendi omulayi? Shendi smart? Murio muno lakini ndatekha.
Naitwa Mheshimiwa Doreen Muyonga, ni mundu mwida khurula Ikolomani. Mwamanya Ikolomani? Muchihulilanga? Gavana, bandu bidakho baboli asante khu ikasi indayi yukholanga, babola bakhusubira khandi babolanga benya khukalushitsa mu county asubuhi mapema. Ne hano mubola muri asubuhi mapema, si ndio? Khandi gavana, bandu bidakho bari bakhotsa bo babola bakhumisikho khubachendere khumwibukana next Sunday. Mirembe mirembe. Asanteni na tuendelee kushikilia gavana mkono ili atufanyie maendeleo, si ndio?
Kanisa letu la Faith Believers Church na madhabahu kanisa hili na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ulola khumirembe cha gavana. Asante. Akhumira bananga Sylvia Mteshi nende mukhana Mwisukha khanamenya mulurambi muno. Governor, my sincere observation is hapa leo tumescore. Ukikuja mahali na unataka kuwafundisha na upate already wako na lesson plan, kazi ya mwalimu inakuwa rahisi. Asante sana. Mama Bishop, you are a very powerful lady, nimeona. Na kama nimeketi pale nimesema next Sunday nitakuja tu kutembea hapa nione hiyo makaribisho ilikuwa, kwa sababu gavana alikuwa. Manake manyanza kumioka iche. Anyway, mimi najua mahali wa mama ni wengi vile wamejaa hapa na wazee wachache wa upendo wale ambao wako kwa hii kanisa. Amuta to let down come 2027. Kolabana mwenye kwa nyako kalisi baraza. Hiyo siasa ya mtu anaenda one time anatoka kwenye nakuwa nende development time. Tulianza track record na nani? Na the former governor. Nokomuhameka chianga. Tafadhali kambo yuko muhemeka chianga. Kale kario. Murio mno kumbulisa.
Murio muno. Bishop, Mheshimiwa Governor, kanisa yosi musungwa mwetsa mirembe. Mirembe khandi. Esie khumera bananga Aseka, erula Mumbetsa. Mwamanya Mumbetsa? Mu assembly ya Kakamega, esie sana sana abandu banje betsa abalema. Abalema nabasungu shinga sie. Abalema baliho ababofu tsimoni tsiatsia. Abalema bandi baliho bachendanga khu tsicrutches, tsi wheelchair, abandi amarwi khandi kafwana shinga kakholakho eshindu. Alafu mental inati murwe ilikho inusu kidogo, ebo nabo abandu banje. Gavana uno niye gavana wokhuranga, mwesi ndakhaba mu assembly khula 2017. Ano nisie senior nende CPA Maina. Emiaka chikhwali mu assembly chiosi, aumakho gavana yarulakho tsa mu Christmas and throughout the year narerera abalema tsindika tsiokhuchenderakho ta. Abashiere bano bali nende abana abalema mumatala muno, bachinga khumukongo khubasamule. Osamulanga naye khusokoni, khumuraba, ndi omwana omulema. Cerebral palsy, ebilenje byafunikha, tsimoni ababofu. Gavana uno naye achingire tsi wheelchair nabara tsi crutches, amewani. Noli nende omwana omusungu, noli bado olikho nende jirani uli nende omwana omusungu shinga sie. Notsia musibitali ya general muno, kali amafura kalangungwa sunscreen lotion ka Nivea. Ichupa ndala ya mafura kalia mu supermarket ni 4,000. Lakini county government ya Kakamega, baraza uno nende Disability Council, betsa alala bakhola partnership. Notsia musibitali mafura kalia bakhwesinje shikhaya. Amakhuwa kano abandu shibamanya tawe, mpaka khubabolere. Ne khulababolera tawe, bachendanga banyekana, banyeka, banyeke wina, banyeke Musundi, banyeke Barasa, shibamanya ta. Nolaba wesia omwana oyo amafura tawe, omwana ulia atirungwa nende skin cancer nafwa. Lakini omusatsa uno yetsa, bakhola partnership, nesa lukhubola kata mukamba notsia mu general kalimo. Any sub county hospital, sub county, hapana general yonyene witsa khunyola mafura kano. Noli nende omwana omulema, yenya atsie khusukulu mukamba, nomba grade 10, tsia tsa muofisi mwa Disability Council wa PC muno. County government ino nende Disability Council tsibursary tsilimo tsia balema. Noli nende omwana omulema, Walatsia khunyasia MCA, MP, muofisi mwa gavana, amapesa katsia wa PC muofisi mwa Disability Council. Siochasa ebasari, khandi bawetsingia bursary 30,000 khutsia imberi. Mwalafunjira abana benyu abalema mutsinzu ta. Amakhuwa kano Barasa namakhuwa kamasha ilo kwitsana ababolere ta. Bamubolera nisie. Nyasaye amulindeko.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Mama Bishop, ngoja kwanza unamnong'onezea jambo. Mama Bishop, hi. Mama hi. Huyo mama ni mama wa power. Ni kweli si kweli? Anatosha atoshi? Inua mkono useme ni Bwana. Baba, inua mkono useme ni Bwana. Oh, inua mkono useme Barasa. Oh, Barasa tarudi, inua mkono. Oh, wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Barasa ni baba wewe, changamuka. Oh, Barasa ni baba, Barasa ni baba yetu. Wamama hai. Wamama hai. Viumbe vidhaifu hai. Wamama ambao ni wazuri hai. Wamama wa tutam hai. Kama wewe unasema tutam, inua mkono wako. Inua, inua, inua. Shangwe na vigelegele. Asante sana. Thank you so much. Madhabahu matakatifu na waheshimu na waenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana awabariki. Kanisa lote likiwa lina siku ya leo na gavana wetu ambaye ni gavana mpendwa, mchapa kazi. Kama una macho ndio huwezi ona, lakini walio na macho kama mimi tunaona. Kwa majina yangu naitwa Emondi Rosemary aka Mama Vuvuzela, na sina aibu kusema siku ya leo kwamba mwaka mpya I'm still Vuvuzela wa Italanyi, more stronger than ever before. Vuvuzela tutam, gavana tutam, Ruto tutam. Watumishi wa Mungu, siku ya leo, mahubiri ya leo imesema ya kwamba unataka watu ambao ni wajasiri. Na nilisikiza vile neno la Mungu lilisema. Kama ulikuwa mahali hapo ulimwangalia mama, umefanya makosa. Uangalie lile neno ambalo Mungu ametumia kupitia kwa huyu mama. Haleluya. Mchungaji mama amesema ya kwamba anataka watu wajasiri. Mnakumbuka ile story amesema watu 150 ni wachache walitoka ndani waliokuwa wajasiri. Ni kweli. Ndani ya timu ya gavana tuko na executive, tuko na waheshimiwa, tuko na wengine wote. Mwaka umeanza. Gavana, mwaka umeanza. Wakati ni mchache, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Nataka walio wajasiri wote mjionyeshe siku ya leo, gavana awatambue. I have always said in a house there are many rooms, and in the rooms the owner of the house must know where to place each and everybody. If you belong to the kitchen, you know. If you belong to the bedroom, you know. If you belong outside, you know. If you belong inside, you know. Are we together? Pale nipanga kazi, sasa si wakati wa mchezo. Tunataka kujua viongozi wa kweli, CS wa kweli ndio wanafanya kazi, MCS wa kweli ambao wanafanya kazi, na kila mtu ambaye anaita Italanyi ambaye anasema ukweli. Si tuko pamoja? Mwisho ningependa kusema ya kwamba gavana, huu ni mwaka mpya. Nasema asante sana kuja Lurambi. Ni baraka kubwa kanisa la kwanza ambalo gavana ameanza kuja biashara yake. Ni hapa Lurambi. Gavana we! Gavana we! Italanyi chwa! Naombea huyu ndugu, gavana wetu ni mpole. Gavana wetu hana maneno. Gavana ni mchapa kazi. Gavana anafanya vitu zake akiwa amenyamaza. Gavana ni mtu ambaye hana ubaguzi kwa hiyo assembly. Mimi ni mtu wa Kenya Kwanza, mama wa UDA, lakini nimesimama na gavana siku ya leo. Nimesimama kwa madhabahu nikimaliza. Wachungaji mniweke kwa maombi, vikali, vitamu na ni vizuri vinatujenga. Nasimama kwa madhabahu siku ya leo nikisema ya kwamba Nikikufa siku ya leo, kama naweza lala nikiwa nimeinua mkono wangu juu mbele ya madhabahu. Ruto is two term. Barasa governor is two term. I want to repeat, even if I can cry, governor is two term. Tutapigwa vita na tutasimama na governor. Governor wewe ni two term, Ruto ni two term. Na mimi nasema hata nikiuawa siku ya leo nikufe, nitakufa nikienda kwa kaburi nikiwa Barasa two term, Ruto two term. Yesu awabariki, Yesu awaonekanie na Mungu awabarikie, na wote tuseme amen. Barasa oye! Barasa chwa! Mwisho huyu meya, meya ni mtu wa gavana. Gavana town ya meya. Na kuibia siri gavana, town ya meya. Na kuibia siri gavana, town ya meya. Tembea na meya, meya, shika gavana mkono, mambo ya vitina weka kando, shika gavana mkono, gavana arudi, wewe urudi, mimi nirudi, Penina arudi. Bwana Yesu abariki.
Haya, haya, tupigie Mama Ruzela makofi. Asante sana. Nataka kushukuru waheshimiwa wenzangu kwa kunena vizuri sana, si ndio? Gavana, utaniruhusu ninene maneno mawili kwa kanisa na ninene yetu ya development ya Kakamega County. Mimi Moses Msundi nimekuwa chairman na ningali chairman wa hii kanisa for the last 20 plus years hapa. Na gavana, kama chairman nataka kukaribisha na viongozi wote ambao wamekuja. Mimi nimefurahi sana. Nilikuwa natembea kwa ofisi, tumekuja na mama kiongozi tukiomba ukuje kuomba hapa. Na Mungu akakuonekania ukaamua Jumapili ya kwanza 2026 uingie Faith Believers. Kwetu gavana ni baraka, baraka kubwa sana. Gavana, hii kanisa vile mama amesema, tumekuwa tukifanya kamchango ketu polepole, tumefikisha 600,000, tunahitaji milioni 4, tuongeze kashamba, tunataka tu expand kanisa. Ukikuja hapa siku yenye tuna kongamano la makanisa yote ambayo huja hapa assembly, watu hujaa wanasimama mpaka kule nje, pikipiki huwezi ingia, gari huwezi ingia. Unajua ukipaka gari kwa barabara, trakta za miwa zinapita, mara nyingi unapata imegwara ama imevunja gari windscreen ama side mirror. Kwa hivyo gavana, vile umeambiwa tuko na hiyo program, na vile wengi wamesema na mimi nasema wewe ndio baba yetu hapa. Kwa hivyo tunajua vile baba amefika, mambo yetu itakuwa sawa. Wangapi wanasema Gavana Fernandes two term? Nione, nione two term, two term. Gavana, nikushukuru. Ukikaa hii eneo ni Butsotso, nikikaa nikiangalia mkono wako wa kulia, waziri yako hapo, huyu ni Mulamwa yetu huku Butsotso, ameoleka huku. Nikiangalia nyuma yako tena wengine waziri Mariam, tena ni Mulamwa yetu huku. Kwa hivyo sisi tunafurahi sana. Na gavana, our youth wa Faith Believers, kuna youth wao mmoja ako hapa, alifanya medical record. Wapi hiyo kijana? Mzee wa kijana, mzee Kombo, simama haraka. Aliapply zile kazi ambazo county government ilikuwa imeadvertise. Aliapply, amefanya medical record. Youth waliniambia huyu kijana akisaidika apate hiyo nafasi, watashukuru sana, watashukuru sana. Ni vijana wetu, ni youth ambaye amezaliwa hapa, amesoma, ameenda mpaka kuongeza masomo akiwa ngali youth na ngali youth hapa. Ndio huyu kijana ambaye amefanya medical records na aliapply hiyo kazi. Kwa hivyo governor, youth wa hapa aliniambia, mheshimiwa, tafadhali tuombee governor, akisaidia huyo hawezi saidia kila mtu. Akisaidia huyo mmoja, sisi youth wa Faith Believers tutakuwa na youth wa eneo hili zima, Butsotso East na Shieywe watakuwa wamefurahi. Wote watashukuru. Bwana Governor, nikimalizia mambo ya kanisa, na hii nataka niongee na waziri wangu Mulamwah. Umeona mic zetu vile zinafanya, mimi nitakuita hapa sasa. Nataka urudi, tutapiga debe ya governor na washiriki wa hapa.
Kila nikiongea hapa, iko siku nimewahi kosa kuongea kutaja gavana? Si huwa nasema gavana tusimame naye. Mimi niko nyuma ya gavana na gavana huwa tunakupigia debe, uweko usikuweko, sio ya kujipendekeza. Mimi kila wakati nikisimama hapa kwa madhabahu mpaka lazima nikutaje, nikuombee kura na nikuombee mema. Gavana, nikirudi upande wa Shieywe, nataka kushukuru sana daraja ulijengea Munyanya, 3/4 ya hawa washirika wangapi wanapita Kefingo kwa daraja ya Munyanya wakikuja Faith Believers? Inua mikono gavana aone. Huyu mama alikuwa anakuja akienda soko, akifika kwa hiyo soko, unajua anaogopa urefu wa maji na urefu, alikuwa anatembelea tumbo mpaka alale, atambae atambae, avuke hiyo daraja, ndio huyu. Lakini saa hii akipita. Kwa hivyo gavana, tunashukuru sana hiyo daraja na tunaomba ingine. ECD ya Ibwambwa ingali tu choo iliisha kabisa, imekuwa huko. Choo zikiisha, gavana nitakuita ukuje ufungue. Sisi hatusemi gavana tuta mdomo tupu, tunasema na vitendo ambazo gavana anafanya kazi, si ndio? Ukiangalia ile rifaro yetu, kazi inaendelea huko. Hivi karibuni mambo ya wagonjwa wetu kwenda kupelekwa Eldoret itakuwa imeisha. Pia stadium inaendelea, si ndio? Kwa hivyo sisi tunasema Gavana Fernandes two term. Gavana Fernandes Barasa. Nikimaliza gavana, sitakuwa na maneno mengi kwa sababu ya wakati. Nataka nichukue hii fursa na watu wa Shieywe ambao mko hapa kwa wingi. Mimi bado ni kijana, nikiamuka hizi miguu zangu nasikia oil ingali ndani. Mkinituma nitaenda mbio, si ndio? Watu wa Shieywe mnasema namna gani? Moses Msundi, tutatembea pamoja tufanye kazi. Gavana, najua utarudi tena hapa tuweze kupanga maendeleo. Nikimaliza hii ward ni Butoto East kwa Mheshimiwa Lovega. Nilimwambia jana akaniambia ako na engagement ingine. Kwa hivyo hapa ni Butoto East, mkae mkijua hivyo, lazima tuambiane vile program zina run, si ndio? Mimi mpaka yangu iko Lurambi Primary hapa, kwenda hivi kurudi huku ni East. Asante sana, wacha niingize kiongozi wangu kwa Assembly Majority Leader CPA.
Asante sana Mheshimiwa Msundi, anaitwa Meya. Okay, tukiendelea Mheshimiwa Mbosso, utasimama tu hapo penye huko tukutambulishe sababu umefika. Mheshimiwa Christine Mbosa ndio huyo amekuja pia, ametoka hapa Lurambi lakini amefika kuchelewa kidogo. Asante sana kufika. Bishop wetu Mama Sofia na Mzee Malenya na wachungaji wote na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Hebu tuambiane Happy New Year. Nimefurahi kuona gavana. Asanteni sana. Mimi naitwa Philip Maina, MCA kutoka Butere, mahali panaitwa Maraba Central. Erlanga kuna language Titwi. Na jambo la pili, pia nafanya kazi kama leader of majority kama County Assembly, na tumekuja hapa na governor. Sisi tunatembea na governor kaunti mzima kuona vile mnamkaribisha. Na hapa naweza sema vile mtu amesema hapo mbeleni, tumefurahia sana makaribisho yenu, tumefurahia injili ambayo tumepata kutoka kwa mama, na tumefurahia sana haswa kwaya yetu ya Orange. Sijui hao ni watu ODM. Basi sawa sawa. Kwaya imeimba vizuri. Youth, nimefurahia sana uimbaji wenu, praise and worship wote na watu wa ngoma pia. Simuliza kama nafanya ngoma hizi. Basi, hebu tukujiandaa kurio. Na kanisa, asanteni sana kukaribisha. Sitaki kusema mambo mengi sana, wenzangu wameongea. Ile nataka tu kusisitiza watu wa Kakamega, tulipewa gavana na tumekaa naye miaka 3. Tuko na miaka 2, moja karibu na nusu hivi twende kwa kura. Siasa iko na mambo mengi sana ya porojo, ya ukweli na uongo, mnajua inakuanga hivyo. Lakini sisi tumetembea na yeye, tuko na maripoti, tumeona kazi ambayo imefanyika. Tunakompea serikali yenye ilikuwa ya saa hizi na serikali pia za jirani. Tunajua ile kazi imefanyika Kakamega ni ile ilifaa ifanyike kwa huo muda. Kwa hivyo kama bunge la Kakamega tuko na imani na Gavana Fernandes Barasa, na ile tunataka tu wananchi mzidi kumwombea na kutembea kuona ile kazi anafanya.
Kwa hivyo sitachukua muda mwingi sana kwa sababu gavana anafaa aende mahali pengine. Nitakata mambo mengi, lakini nirudi kusema hiyo two term ni two term ya ukweli. Sawa sawa. Kwa hivyo kabla gavana aje, mimi nataka kubadilisha mtindo kidogo. Nataka nitumie wale watu wetu wa ngoma. Hivi ngoma lazima ipige hapa tena kidogo. Gavana hata simama kama ngoma haijapiga. Ube ngoma zira shakabe. Basi. Kwa hivyo ile khureresi abere wina kabisa kuja khureresi obulayi sana. Yezana bolimo lulayi sana. Tafuta nafasi. Haya, na mbona tafuta nafasi yake. Kupea dakika ngapi? 2, lakini uimbe wimbo ile nzuri kabisa tupate roho ya gavana kutuhubiria sasa. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Yareba. Yesu yareba ko.
Asante sana Mama Askofu wetu kutukaribisha hapa kwa Faith Believers Church. Na mimi nashukuru sana vile leo imekuwa ni mara ya kwanza kuja kwa kanisa hili, na pia mwaka huu niliamua ya kwamba tunafungulia mwaka hapa. Mpigie makofi. Na hiyo tunapigia shukrani Mungu kwa sababu ametenda mema. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiye maana mimi. Ametenda mema. Ndiyo maana mimi. Ametenda mema. Ndiyo maana mimi. Ametenda mema. Ndiyo maana mimi. Ametenda mema. Maana mimi. Ametenda mema. Ndiyo maana mimi. Ametenda mema. Maana mimi. Ametenda mema. Ndiyo maana mimi. Mpa sifa. Asante sana. Mungu ametenda mema, ndiyo maana tunampa sifa. Kwanza kabisa ningependa kutambua executive wote ambao wako hapa, chief officers, advisors na waziri, kujeni mbele. Tuko hapa na waziri wa Amasi Kumulyango. Mula munyene abatsoto ta.
Mukhayo wa Batsotso ta. Penina Mkabane, makofi kwake. Asante. Tuko hapa Mukhayo wa Batsotso undi ambaye ni Chief Officer wa Mazo Khumuliango, Mama Mariam Were, makofi kwake. Na tuko hapa na Chief Officer wa maswala ya vijana na michezo, Lawrence Mkoyani, makofi kwake. Asante. Mimi nashukuru sana vile mmenikaribisha hapa, na kwa sababu nyinyi ni kanisa la kwanza mwaka huu gavana kukanyaga hapa. Hiyo inamaanisha mimi nawapenda sana. Mjipigie makofi. Najua Bishop alikuja kwa ofisi mwaka uliopita, kaniambia gavana, ndenya witola ameko makanisa yanje. Na mimi nikamwambia nitakuja kama Yesu, bila kupatiana notice ya 48 hours. Nikaona heshima kubwa ya kupatia Mama Bishop ni kuwa mtu wa kwanza, kanisa la kwanza mwaka 2026 ya gavana kukanyaga hapo. Na nimefurahi sana vile nimekaribishwa hapa. Hii ni kanisa la Tutam. Mambo ya maendeleo mmeongea hapa. Mimi nitaongea na wadosi marafiki, niko na marafiki wengi sana, ili tupange harambee kubwa ya kusaidia kanisa letu, kwa sababu najua Faith Believers Church, kanisa ambalo linaongea mambo ya tutam waziwazi, mimi lazima pia nirudishe mkono. Ndiposa nitashirikiana na viongozi wote, tukianzia na mbunge wa hapa ambaye ni Mheshimiwa Titus Khamala, ambaye ni rafiki yangu, tulifungua mwaka na yeye tukiwa na rais pale Bukhungu. Tutashirikiana ili tulete harambee kubwa hapa, kwa sababu tuko na marafiki wengi sana. Na leo tutafanya tu first aid kidogo ili tusaidie kukarabati vitu hapa. Nimeona microphone iko na shida nini, eh? So kwa leo nitatoa shilingi 100,000 kwa sababu baba akikanyaga area lazima watoto wafurahi, sawa sawa. So Mama Bishop, kwa heshima, ningependa kwanza tupate kwaya ili wadozo wanisindikize, tutoe pesa ya kufanya first aid hapa ya mitambo na vitu za kutengeneza kanisa, tukiandaa ile harambee kubwa, sawa sawa. So kwaya tuweke wimbo ili wadozo wanisindikize hapa, tufanye haraka haraka. Asante sana Msumbi, 2,000, asante. Asante sana waziri, 5,000. Asante sana Imbosa, 1,000. Asante sana Chief Officer, shilingi 5,000. Asante sana Matiho, 1,000. Asante sana Majority Leader, asante sana 1,000. Asante sana Mheshimiwa 25. Asante Wangusi, 1,000. Asante sana Sumba Juma, shilingi 1,000. Tufungue njia. Asante. Asante sana Msungu. Asante sana Mama Vuvuzela. Asante sana Timu Vuvuzela. Asante sana Timu Vuvuzela. Asante sana Timu Vuvuzela. Asante sana Timu Vuvuzela. Asante, asante. Thank you, thank you, thank you choir. So Mama Bishop, kwa heshima hii Ni sadaka maalum kwa sababu kulikuwa na wale walitibiwa 10, lakini mmoja peke yake nalikuja kusema asa. So leo nimekuja kusema asante. Asante. Pili, nashukuru viongozi wa Faith Believers ambao wametoka makanisa tofauti, licha ya kupatiana notice ambayo ilikuwa jana usiku. Mimi niko na furaha sana kwa sababu wamefika hapa, na sababu ni viongozi wengi wametoka mbali. Niko na shilingi 20,000 ya kupatiana kama nauli ya viongozi ambao wametoka makanisa mbalimbali kuja kuhudhuria hapa. So on behalf ya viongozi, najua makofi kwake. Nashukuru sana mama yetu, Mama Sophia Malenya, nakushukuru, na pia niko na mchango maalum ambao ni mafuta ya mama wetu, Mama Askofu. Asante, nashukuru sana. Praise and worship. Hii praise and worship ni majensi tupu. Na majensi hao ndio majeshi wa Italanyi. So nawashukuru shilingi 5,000 kwa majensi wetu. Na nashukuru, najua kwaya umevaa uniform ambayo ni uniform ya chama kubwa. So kwaya yetu shilingi 5,000 kwa kwaya yetu. Hiyo ni rangi ambayo imenivutia sana. Makofi kwa kwaya. Asante. Najua wananchi wote ambao wako hapa, vile baba ako area, lazima watapata shilingi 200 200. Sawa sawa. Kwa sababu tumefungua mwaka na furaha na sio rahisi. Kuna wengi ambao walitarajia kufungua mwaka lakini hawakufaulu. So leo tunasherehekea kwa sababu mwaka wa 2026 ni mwaka ambao sisi tuko na imani ya kwamba utakuwa ni mwaka wa baraka, mwaka ambao unataka wajasiri. Na mimi niko kama Elia. Mimi ni mjasiri kamili, na najua tukiungana na wana Faith Believers mwaka ujao mambo itakuwa ni tu. So nashukuru sana viongozi wa hapa. I want to appreciate my brother Msundi. Tumefanya maendeleo mengi sana mwaka uliopita. Ile daraja ya Mnyanya ilikamilika. Mwezi huu nitakuja ili tuzindue rasmi hiyo bridge yetu pale. Na nimesema mwaka huu by end of this year project zote ambazo tulianzisha we are going to complete them. Ili mwaka ujao tunarudi kwa nyinyi kama wadosi na report card yetu. Mnaangalia ECD ya Bwamba imeisha. Mnyanya Bridge imeisha. Mambo ya hospitali tumemalisha level 6, Bukhungu imeisha. Na mimi pia nimesema mwaka huu tuko na program ya kuhakikisha tunalima barabara zetu zote. Tulianza na Baholo, tumepiga Likuyani, sasa hivi tuko Matungu. Tukimaliza Matungu tunarudi hapa Lurambi headquarters. Na barabara zote tunalima tukiweka maram. Barabara yetu ya lami ya kutoka hapa Nyayo T-Zone pia nimeambia contractor mwaka huu lazima ikamilike, ambaye ni kijana wetu hapa. Project zote ambazo tumeanzisha, mimi niko na imani ya kwamba tukishirikiana na hawa MCAs wote na wabunge wote ambao wanapenda maendeleo, we are going to complete hizo project zote. Na mimi niko na imani ya kwamba mwaka huu sasa tumeanza safari, na safari yetu kwa siasa ya kitaifa, sisi kama wana ODM we are going to form a coalition na UDA. Na kuanzia mwaka huu we are unstoppable.
Mimi nitahakikisha mwaka ujao kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa kiti ya MP, tufikie kwa women rep, tuende kwa senator, tuende kwa ugavana hadi president, wote watachaguliwa kwa coalition ya ODM na UDA, kwa sababu hakuna haja ya kudanganyana. Na sisi kama wana Western, unajua Kakamega ikikohoa, hiyo ndio sauti ya Western. Msimamo wetu ni kwamba we need economic empowerment kama wana Western. Huwezi tangaza tu leo ya kwamba mnataka kuwania urais 2027 na mna pesa. Lazima tuwe na pesa, tuwe na marafiki. Awolambo bwamu na obwasio. Tushike marafiki wetu, tusaidie William Ruto amalize two term yake, alafu itakuwa rais. Tukienda kule Rift Valley watakuwa na deni letu. So watu wetu wa Western, mimi nataka kuwaambia tuache hii aibu ndogo ndogo. Kuwania kiti cha urais is not a simple joke. Lazima tuwe na nguvu, tulete Waluhya na Western Region yote pamoja. Huwezi sema unataka kuwania kiti ya urais mwaka ujao and yet you are so divided. So mimi nataka ile umoja ambayo tunasema umoja wa Western Region iwe ni umoja wa maendeleo, umoja wa kutafutia vijana wetu kazi, umoja wa kuhakikisha tuko na mapato na economic empowerment, ili mwaka wa 2032 tutakuwa tumetengeneza marafiki, tutakuwa na pesa, ndio tukipata mmoja wetu as one of the sons of the soil, inakuwa rahisi kusema ya kwamba this is now a presidential candidate. Tumeelewana pale? So mimi nataka kuuliza wana Faith Believers, muko tayari? Muko tayari kutembea ni Italanyi? Tujenge barabara, tulete maji, tujenge hospitali. Wacha nione Ulambo atatembea na Italanyi. Nikimalizia, Rais William Samoei Ruto ametupatia heshima kubwa. Hii ndio ilikuwa kaunti ya kwanza yeye kukanyaga hapa tarehe 1 Januari 2026. Sio rais. Na mimi namshukuru, and that is why I've been very consistent. Kutokana na ushirikiano wangu na rais, ndiposa kiwanja cha Bukhungu kitakamilika mwaka huu. Na mwaka ujao tuko na michuano ya African Cup of Nations itakuwa hapa Bukhungu. Tukiwa na michuano ya kimataifa kama hiyo, uchumi wa Kakamega itakuwa juu. Na mimi pia tumeshirikiana naye vyema ili tukamilishe Kakamega Level 6 Hospital. Hiyo yote inakamilika mwaka huu. Ikikamilika, we are going to employ 3,000 youth. Sasa majenzi wangu wote, they'll get employment. Hata vijana wetu wa medical records, you'll get employment mwaka huu. Huu ndio mwaka wa mabadiliko, mwaka wa baraka, mwaka wa vitendo. Na mimi najua tukishirikiana na nyinyi wote wana Faith Believers inawezekana. So mimi nataka kuambia wana Kakamega wote ya kwamba sisi hatutaki mchanganyiko. We must be focused. Na sisi kama wana ODM, Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based. We are not going to betray the spirit of our former party leader. Na spirit yake imetuelekeza, na yeye alikuwa mtu wa kuunganisha Wakenya wote. Siasa si uadui. Baada ya siasa ya 2022, mzee alikuja akafanya handshake na William Ruto. That is mature politics. So viongozi wote wa Kakamega, I want us to have a political handshake na viongozi wote ili tuweze kutembea barabara moja ya kuunganisha wanakakamega, kuunganisha Western Region na kusupport William Ruto for two term, ili 2032 tutakuwa sasa tuko na economic empowerment, tutakuwa na uwezo, tutakuwa na watu wengi tumewekwa kikapu moja. That is how we shall be respected. Tumeelewana pale?
So mimi nataka kumalizia hapo nikisema ya kwamba mimi nawapenda sana. Na mimi nitarudi hapa ili tukamilishe project yetu ya kujenga kanisa kubwa. Na Mama Bishop, ukiwa na mkutano wa assembly ya 20 churches, mimi nialike, nitakuja hapa ili tuweze kuhubiri sisi wote. Others alafu baadaye yeshisema shere banje bano, na mimi nawatakia mwaka mpya, mwaka wa 2026, mwaka wa baraka, mwaka wa heri njema, mwaka wa mafanikio na heri njema na fanaka. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana. Mrio mno.